Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Taifa Stars imeyumba kwa miaka kadhaa, ni mwaka huu ndio tumeweza kufuzu fainali za AFCON 2019. Lakini pia ikumbukwe tumetupa karata katika michezo mbalimbali. Karata nyingine ilitupwa ya kwanza dhidi ya Senegal katika mechi ya kundi C, ambapo pia ilikuwa na timu kama Algeria, Kenya ambazo tulivana nazo kwa siku kadhaa. Lakini pia tukamalizana na Algeria ambao pia waliweza kutuchabanga magoli 3-0. Timu yetu ya taifa kwa miaka mingi imeshindwa kufanya vizuri na hata miaka ya hivi karibuni imekuwa ikiyumba kwenye mashindano makubwa. Stars imekuwa ya kawaida sana, wala sio tishio tena kwenye enzi za nyuma. Lakini tumefuzu Misri kama zali tu kwa sababu Lesotho walishindwa kufuzu, walizoa alama 4 kwa Tanzania. Yani Taifa Stars na timu ya kawaida sana, lakini walitubana nyumbani na kupata sare ya 1-1, kisha kwenda kufungwa kwao Cape Verde. Wakatufunga kwao kwa kuja kutulipa kisasi nyumbani. Uganda wao tumevuna alama 4 kwao, moja mjini Kampala, kisha kuja kuwafunga wakiwa tayari wameshafuzu. Hatuwezi kujisifu sana hata kama ni kweli tupo Misri. Nilieleweshe kwamba mapema mimi ni mmoja wa wadau wanaiombea Stars ifanye vizuri, lakini imeshindwa kufanya hivyo. Maajabu nchini Misri, licha ya kupenya kwa zali, bahati ya hiyo mara mbili tumepata baada ya miaka 39. Kwa nini tusiitumie vizuri? Hili lilikuwa ni swali kubwa. Kwa kukwama kwa Stars kwa miaka 39 na kupata zali mwaka huu, kumekuwa kukielezwa kuwa na kuzungumzwa na wadau uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni kwenye timu kubwa za Simba, Yanga na Azam ndio tatizo. Lakini hata weekend iliyopita Rais mstaafu Jakaya Kikwete alisema kuwa Waziri wa Habari na Utamaduni, Sanaa, Michezo Dr. Harrison Mwakyembe naye alikazia na kutangaza kabisa huenda msimu ujao wa Ligi Kuu Bara idadi ya nyota wa kigeni kucheza mechi moja ipunguzwe, badala yake kucheza wote 10 waliosajiliwa kabla ya moja ambao waliruhusiwa kucheza mchezo mmoja, sasa litakuwa ni watano tu. Nadhani itasaidia. Hoja za wote ni wadau wengine na wageni wanapewa zaidi nafasi kwenye hizo timu kuliko wazawa, hasa kwenye ulinzi na ushambuliaji. Ukiendelea pale Azam walikuwa wakina Yakubu Mohamed, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Stephanie Kungwe, Donald Dombo Ngoma, Obrey Chola Chirwa, Enoch Ata, Agrey, lakini pia yupo Daniel Amoah. Yanga katika beki tangu aondoke kina Vincent Bossou, lakini ulinzi wao ulilindwa na wazalendo, ila kati kule mbele kulikuwa na Papy Kabamba Tshishimbi, Thabani Kamusoko Kanaga, Amisi Jocelyn Tambwe, Heritier Makambo ambaye tayari ametimkia kunako klabu nyingine. Msimbazi ndio kulikuwa na funga kazi, walikuwa Nicholas Jan, Asante Kwasi, Zana Kolibali, Joko Murshid, Pasco Seji Wawa, James Kotei, Clatous Chota Chama, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere. Yaani ukimtoa Aishi Manula ambaye ni kipa, Simba ilikuwa inaweza kuchezesha nyota wote wa kigeni katika mchezo mmoja fresh bila tatizo, kuanzia beki namba 2 hadi mshambuliaji namba 11. Asilimia kubwa walikuwa wana jezi za kikosi cha kwanza, Waswahili wako bench wanasubiri nje. Lakini ukiangalia tatizo utarudi kule kule, wazawa wanazidiwa uwezo na wageni, tutake tusitake. Asilimia kubwa ya wazawa hawana nidhamu ya mchezo, pia wavivu wa mazoezi. Hapo hatujaji swala la majeruhi wala mara kwa mara visingizio vingine kibao. Wachezaji wetu wanachukulia soka kirahisi sana, ndiyo maana makocha kwenye hizi timu kubwa wanaishia kutumia wageni ambao wako tayari kwa kazi, kwa vile wao wanataka ushindi na wanaangalia usalama wa ajira zao. Wao ishu ya Taifa Stars haiwahusu wala si jukumu la klabu kutengeneza Stars. Klabu ni malengo yake, zinataka kutengeneza faida kupitia ushindani, hivyo lazima zifuate watu kutengeneza huo ushindi. Ndio kina Wawa Kagere Chama. Sasa haijalishi kwamba Yusuf Mlipili, Hassan Dilunga ama Dar Salam watakaa bench au jukwani.
Wenzetu wanaweza kuwa wana umri mkubwa, lakini wanajua maana ya nidhamu ya mpira. Huwezi kumkuta anafanya masihara na mazoezi wala kuzingatia uwanjani. Kila kitu kina wakati wake, ndio kinachotushinda Waswahili, yaani Wabongo. Ukifanya tathmini ndogo tu utaona wachezaji wetu wanapotea ndani ya muda mfupi sana kuliko hivyo ligi zetu zote za jirani. Mastaa wengi wazao wanacheza muda mfupi sana kabla ya kujilazimisha au kulazimishwa kustaafu kutokana na uhalisia wa klabu zetu kutokujielewa kwa wachezaji binafsi. Ukifanya tathmini ya haraka haraka utagundua wachezaji waliocheza ligi kuu bara kwa kipindi kirefu hawafiki hata 10. Hata hao wenye viwango vyao vimekuwa vya kawaida sana. Yupo Shahaban Nditi na wa Mtibwa, Juma Kaseja wa KMC, Kevin Patrick Yondani Cotton wa Yanga, John Rafael Bocco, George Kavila wa Kagera na wengine wachache. Lakini Nditi naye alicheza kwa miaka zaidi ya 10 mfululizo, kwani hao wengine wamekuwa wakiacha kurudi wasipojisikia. Ukiangalia katika nchi ya jirani hata DR Congo utagundua wachezaji wengi wanacheza misimu mingi na hawachuji hukuanzia wengine kwenye klabu mpaka timu za taifa. Meddie Kagere licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini anaendelea kusumbua nchini. Msimu uliopita wa kwanza kwake kucheza Tanzania na kuwakimbiza wazawa kibao kwa kuchukua kiatu cha dhahabu kwa kufunga magoli 23. Kabla ya hapo, Okwi ambaye alikuwa akitajwa kibabu, yani kizee, aliwakimbiza kina Ibrahim Ajib, John Bocco, Saidi Dilunga, lakini pia Juma Jav na wengineo. Bila kuheshimu mpira ni ngumu kufanikiwa. Vile soka lina miiko yake, wachezaji wanapaswa kujituma na kujilinda kiafya, kiakili. Tusikimbilie tu kujinyooshea vidole. Wageni ndio wametuvuruga ligi. Tuangalie, je, wazawa akili zao zikoje? Wanafahamu kile wanachokifanya? Wachezaji wazawa wanapaswa kujitathmini sana, ifike mahala hata klabu pia ziwasaidie kwa ushauri akili ili ziwatume muda mwingine mrefu wanufaike pia nao kuibeba Stars yetu. Kufa kwa kiwango cha wachezaji wa ndani muda mfupi kunaingia klabu yenyewe gharama za kufanya usajili mpya, jambo ambalo linaweza kuepukika kama wakiweka miundombinu mizuri, hata kuangalia afya mara kwa mara, na hii ni pamoja na aina ya vyakula wanavyokula. Huwezi kugonga chipsi, mayai na wale kuku wa dawa, yani wa kisasa, ukaongeza na ulabu tu kisha ukajirusha na viwanja vingine mbalimbali, halafu unataka kuwa mchezaji imara. Huko ni kujidanganya tu. Tusiwalaumu hawa kina Kagere, Chirwa, Ngoma, Wawa, Kangwa na wachezaji wengine wetu hawajalelewa kisoka. Tukumbuke ni klabu 3 tu kati ya 20 ndizo zenye kusajili nyota wa kigeni na kuwatumia kwa wingi na kuzipatia matokeo. Wale wazawa zaidi ya 500 waliopo timu nyingine 17 wanafanya nini? Kwa nini hawatambi na kuonyesha kiwango kikubwa na kuonwa na makocha wa timu za taifa? Hili ni swali linalobakia kwako, karibu uweze kulijibu. Lakini pia kisha una subscribe channel yetu na baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zetu zingine mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaty on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Wakati mwema kwako.